Wengine wanapotezea tu kwamba wanasema michezo yenyewe tunacheza tunaishia hapa hapa.
Washiriki na wao wadhamini wakati mwingine, kwa sababu hela wala si hela nyingi sana,
Baadhi ya vijana watapata fursa ya kutambuliwa vipaji vyao na wakachukuliwa na timu zingine za daraja.
ambao wameiva wanajitahidi, na mara kwa mara eneo hili la Bargish kumekuwa na mashindano ya mpira wa miguu, vijana wanacheza vizuri. Ndio maana ile timu ya kata ya Bargish inakuwa ni timu ngumu sana. Mwaka huu kwenye kombe la jimbo Cup la Mheshimiwa mbunge waliingia fainali na walitolewa kwa njia ya matuta, lakini ilikuwa mechi moja ngumu sana. Kwa hiyo Bargish kwa kweli kwa swala la michezo wako juu. Come TV mko juu, mko vizuri, na ningeomba kwa wakati mwingine, na ninajua mmeshafanya ya kutosha kwenye mipira ya miguu, basi kipindi kijacho naomba mjitahidi vile vile kudhamini mashindano ya riadha ya vijana, kwa sababu kata hii nayo wako vizuri sana kwenye mambo ya riadha, na kwa asili wenyeji wa hapa ni wakimbiaji. Tuna marehemu John Kanga ambaye ni mwenyeji wa hapa, alikuwa mkimbiaji, ameenda international kule amekimbia. Kuna Martin Sule ambaye ni mkimbiaji anayefahamika sana nchi hii kwenye All African Games alikuwa na silver medal na ametokea kijiji hiki eneo hili hili. Kwa hiyo
Jina naitwa Zainab Asumani, natokea Come Media TZ, manager Come Media TZ. Leo tumekuja hapa shule ya sekondari Bargish kuona jinsi gani vijana wetu wanaendelea na michezo na kuzindua ligi ya vijana Bargish Vijana Cup. Kwa hiyo tumekuja hapa kuangalia namna gani tunaweza kusaidia vijana hao kuendeleza vipaji vyao na kuonyesha nini wanacho. Pia tumekuja hapa ili kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa michezo na ni kwa namna gani michezo inaweza kuwafikisha mbali. Viongozi wa serikali waangalie namna ya kusaidia wao vijana kuwafikisha mbali na kufanya kitu ili kuhamasisha wao ili kujiingiza kwenye michezo na kuona faida gani inapatikana kwenye michezo. Kufanya hivyo viongozi itasaidia vijana kujiunga kwenye michezo na kuachana kukaa mitaani kwenye makundi yasiyo na maana, kuvuta bangi, kutumia madawa kulevya. Hivyo itasaidia sana vijana wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Thomas Gilo, ni mdau wa michezo wa kata hii ya Bargish. Timu yao, lakini pia viongozi kuhamasisha vijana washiriki katika michezo. Maana kuna vipaji vingine viko mtaani bado hawajaja huku, wengine wanapotezea tu kwamba wanasema michezo yenyewe tunacheza tunaishia hapa hapa. Kwa hiyo viongozi wale wa vilabu waendelee kuhamasisha vijana huko, ila ishu ya mwandaaji kwa nafasi yake ameshafanya. Viongozi wa serikali pia, kwa mfano mbunge, diwani, wasiwe nyuma kwenye ishu ya michezo, kwa sababu michezo ni ajira. Michezo inaleta vijana pamoja.
Vijana hao wako wengi na sisi hatutarajii wacheze hapa Mbulu tu. Nimewasihi pale kama ulivyosikia kwamba alikeni timu za jirani kutoka wilaya zetu zinazopakana na sisi ili wajipime na wao wako sehemu gani, na ninaamini watakapokwenda kucheza Babati, watakapokwenda kucheza Hanang' na kule Karatu na pengine Arusha, baadhi ya vijana watapata fursa ya kutambuliwa vipaji vyao na wakachukuliwa na timu zingine za daraja la juu na daraja la kati na daraja hizo zinazoendelea za ngazi ya mikoa na nini. Lakini lengo langu ni kuwa Mbulu inakuwa na timu bora kupitia kombe la jimbo. Tumeshachuja vijana kama 60. Vijana hao 60 tunakaa na kamati kuangalia namna ya kupata mwalimu wa kuwafundisha ili baadaye katika hizo timu nne tupate timu mbili bora ambazo hata tukialika timu ya nje basi tutacheza kwa kiwango cha juu na wao watakuwa wameboreka zaidi. Kwa upande wa riadha, vijana wengi walioanza na kombe la jimbo kutoka mwaka 2016 muda huu wako kwenye mbio za kimataifa. Mimi pia nawapongeza sana wale vijana kwa sababu ninafarijika ninapoona wao wamefika kwenye ile level na wanaitangaza Mbulu. Lakini pia wito wangu ni wadau wajitokeze kuwashika vijana hawa mkono ili waweze kufika kwenye malengo yao na vipaji vyao walivyo navyo viweze kuonekana na kuleta tija kwa Mbulu na Tanzania.